Sio tu kuwa tunaelekea kuwa na tatizo la chakula ulimwenguni, bali ni kuwa tatizo hili litakuwa baya kiasi gani.
Ukraine na Urusi yote ni mataifa ambayo huuza chakula cha kawaida kwa wingi, lakini utaratibu huu unatatizwa na vita. Kwa pamoja, nchi hizo mbili huzalisha theluthi moja ya mauzo yote ya ngano duniani na sehemu moja ya tano ya mahindi na asilimia 80 ya mauzo ya mafuta ya alizeti. Je, hasa ni nini kinachoendelea huko? Baraza la mawaziri nchini Ukraine limepiga marufuku uuzaji wa ngano na vyakula vingine muhimu vinavyotegemewa zaidi nchini. Wakulima wengi wamechukua silaha na kuwa wanajeshi, na wale wanaoendelea na ukulima wanaagizia kutoa chakula kwa raia wa Ukraine. Picha hizi zinaonyesha madereva waliojitolea wakisafirisha vyakula hadi Kiev licha ya hatari iliyopo.
Tunafurahi kuwaona hapa, tunahitaji hii ngano.
Urusi rasmi bado inasafirisha mazao, lakini karibu makampuni yote ya kimataifa ya usafiri wa meli yamesimamisha shughuli zake ili kuzingatia vikwazo vya mataifa ya Magharibi. Wasiwasi unaosababisha onyo hili hasa ni kutokana na usambazaji wa mbolea. Urusi ni kati ya mataifa yanayouza kiasi kikubwa zaidi cha mbolea duniani na inafikiria kuacha kusafirisha mbolea. Na ikiwa wakulima watakosa mbolea, basi watakuwa na mazao machache na bei ya chakula itaongezeka.
Nchi 45 kutoka Afrika na zile zinazoendelea zinaingiza takriban theluthi moja ya ngano kutoka Ukraine na Urusi. 18 kati ya hizo zinaagiza takriban asilimia 50. Hizi ni pamoja na Burkina Faso, Egypt, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan na Yemen. Ni lazima tufanye kila linalowezekana kuepusha janga la njaa na kuharibika kwa mfumo wa usambazaji chakula duniani.
Ni msimu wa kuchipua, inafaa mbegu kupandwa wakati huu, lakini badala yake tingatinga zinavuta kifaru cha Urusi. Tayari bei ya chakula imefikia kiwango cha juu mno, na watu maskini zaidi ulimwenguni ndio watakaoathirika vibaya.